Sababu ya Kiswahili.
National Park, sababu ya Kiswahili. Njoo uone
Kiswahili
kinavyolipa.
Lelelele.
Akitokea tembo hapa sasa hivi, tembo, dereva azime gari, aache gari na
Akitokea tembo anatakiwa gari izimwe, atulie. Hata kama unatembea kwa miguu, ukimwona tembo anatakiwa usimame.
Hapa karibu naye vipi?
Lakini
Na mti.
Wana yani lenyewe ni wana yani nimesema kuna wanakoo
Kwenda mbele zaidi.
Tunarudi na ile tuliyokuja nayo.
Ukifika kwenye ile junction tuliacha njia kwenda kushoto, nani kushoto tunanyosha nayo. Haturudi tulikotokea, tunanyosha.
Yaani huu mlima, huu ni mlima Meru. Tumeuacha
Hapa tuko nyuma ya mlima Meru.
Tumeuzunguka.
Ukiwa Arusha.
Yes, mtazamaji, hii ni sehemu ya ziara ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili ambayo leo ni siku ya sita tangu kuanza kwa kongamano hili la pili la maadhimisho ya siku ya Kiswahili. Tangu Jumatatu tulikuwa katika mji wa Arusha na leo tumetembelea katika vivutio ambavyo vinapatikana katika mji wa Arusha. Kimojawapo ni haya maporomoko ya maji ambayo yapo ndani ya Arusha National Park. Ndugu Mtanzania, kwa wewe ambaye ni raia wa Tanzania, ni rahisi kufika maeneo haya, gharama zake ni nafuu kwa Mtanzania. Hivyo jitahidi, tenga muda wako na familia yako, marafiki, wapenzi, muweze kutembelea na kuitambua vizuri Tanzania ambayo ina vivutio vingi vya kiutalii, mbali na wanyama, lakini kuna maporomoko ya maji kama haya ambayo wataalamu wanasema acha vipi, maji haya ni baridi, hayana chumvi, lakini yana kitu wanaita magabi. Kwa hiyo karibu sana wewe, karibisha na mtaani. Tuna ujinga mmoja tunajazana. Mtu akiwa na mambo fulani ambayo wanayaona sio ya kawaida, wanamuita Mswahili, yaani kwa maana yake kama vile mtu wa hovyo. Hivyo inapelekea kuonekana kama Kiswahili ni lugha ya ovyo, kitu ambacho sicho kabisa. Kiswahili ni lugha ya watu wastaarabu, waungwana, waliostaarabika. Leo hii mimi Kiswahili ndio kimenifanya nifike kwenye eneo hili. Kama si Kiswahili pengine nisingefika, na hata kama ningefika pengine sio leo na kwa gharama kubwa, lakini leo nimebebwa na kuletwa hapa. Tukithamini Kiswahili. Wewe unayekidharau Kiswahili, tutakushughulikia.
Tuko Arusha National Park, sababu ya Kiswahili. Njoo uone Kiswahili kinavyolipa. Lelelele.